Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad, tumsalini mtume,
Allahumma salli ala Muhammad.
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Ayuha al-hudhur al-kiram, uhayyikum bi tahiyyati al-islam mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa qala aidan hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ma buniya bina'un fil islam ahabbu ila Allah wa afdal min at-tazwij. Wa qala aidan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man taraka at-tazwija makhafata al-faqr faqad asaa dhanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Kwa kweli baada ya kusubiri muda mrefu mpaka wenyeji walikata tamaa kidogo, lakini jambo la kheri lazima tuwe na subra. Tukio lilofanyika hili la kuja kuwafungisha ndoa vijana wetu Jauz Hashim na mwenziwe Mwashamba ni moja katika mambo mazuri ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume huyu mtume wa rehma. Moja katika jambo la rehma kwa umma huu ni suala hili zuri ambalo tumelifanya hapa, suala la ndoa. Ndoa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, kama tukiangalia katika vitu ambavyo amevizungumza katika sifa za pekee, sifa ambazo hazipo katika vitu vingine, ni ndoa. Ndoa, baba zangu na mama zangu na vijana wenzangu, ni jambo zuri ambalo Mungu amelizungumza kwa sifa ambazo hazipo katika vitu vingine. Aya tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza akasema wa min ayatihi, katika dalili za uwepo wa Mungu, katika vitu ambavyo vinaonesha kwamba Mungu yupo, katika vitu ambavyo ni vya kutolea ushahidi uwepo wa muumba ardhi na muumba na wa mbingu, ni pale alipoweka ndoa, alipofanya watu waoane, alipofanya mwanamme na mwanamke waoane, ni ndoa. Kwamba uwepo wa mwanamme na uwepo wa mwanamke ni moja ya dalili za uwepo wa Mungu. Katika dalili za uwepo wa Mungu ni pale alipofanya suala la ndoa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kufanya watu kuwa vitu viwili. Shekhe jana usiku, wale waliokuwepo kule tulipokuwa, alisema kwamba azauj ni vitu ambavyo haviwezi kutengana, lazima viwe pamoja. Kwa hiyo katika dalili za uwepo wa Mungu ni kuweka vitu viwili viwili. Shekhe akasema huwezi kumwona mtu akavaa kiatu kimoja, huyo atambua ni kichaa. Lazima avae viwili, viatu lazima viwe viwili, hakiwezi kuwa kimoja. Ile tunaita ni hii zauj, vitu viwili hivi. Kwa hiyo ndoa ni sababu na dalili zinazotufahamisha uwepo wa Mungu. Hili ni jambo moja zuri ambalo Mungu ameisifu ndoa. Lakini ndoa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu sifa nyingine nzuri ambazo zinapatikana ndani ya tukio hili ambalo limefanyika hapa, tukio fupi la dakika hazizidi 20 ambalo linaandaliwa zaidi ya miaka mitatu minne, tukio la dakika 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akalisifu kwa sifa nyingine nzuri mbili, akasema hivi: wajaala bainakum mawaddatan. Katika ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mapenzi, mawadda. Waarabu wale wanaosoma Kiarabu, neno mapenzi mara nyingine inatumika mahaba. Ukimwambia mtu ana uhibbuka, yani nakupenda, lakini neno jingine ni mawadda. Maneno mawili yote yanamaanisha ni mapenzi, lakini neno hili la mawadda limetumika ndani ya Qur'ani katika sehemu mbili tu, katika ndoa na katika kuwapenda Mtume Muhammad na kizazi chake salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ukijiuliza kwa nini hajasema Mwenyezi Mungu wajaala mahabba, akasema wajaala mawadda. Mawadda yani ni mapenzi ambayo ndani yake yana utiifu baina ya pande mbili zinazopendana. Ndio maana akasema mawadda. Mawadda ni mapenzi ambayo ndani yake kuna utiifu. Mume anakuwa na utii kwa mke, lakini vile vile mke anakuwa na utiifu kwa mume ambao hauwezi kutengana. Ndio maana Mungu asema mawadda, yani utiifu ambao mwenzio akimwambia hili sitaki hafanyi, akimwambia hili nataka anafanya. Mungu akalitumia mawadda kwamba lazima kupate utiifu katika ndoa. Bwana Jeus, leo umefanya jambo kubwa na mwenzako umetekeleza maagizo ya Mtume kwamba mmetekeleza nusu ya dini yenu. Leo umeitekeleza kupitia tukio hili. Inatakiwa liwe na mapenzi ambayo ndani yake atakuwa na utiifu baina yako wewe na mwenzio. Yale yote ambayo mwenzio hayataki usimfanyie, na yale yote ambayo wewe huyataki umueleze, mimi sipendi hili, napenda hili. Lakini jambo zuri jengine ambalo Mungu amesifia tukio hili zuri, amejalia kwamba ndani ya jambo hili kuna rahma, kuna huruma ndani ya ndoa, kuna kuoneana huruma kwa wale ambao wameoana. Mume anamuonea huruma mkewe, hamfanyi kwamba ni mtumwa, hamfanyi kwamba ni mjakazi, ni mfanyakazi. Anamhurumia pale ambapo anahisi kwamba hili hatakiwi kulifanya. Mungu amejalia huruma hii ipo ndani ya ndoa, lakini vile vile mke anakuwa na huruma na mumewe. Na hapa ni darasa kwa wale ambao hawajaoa. Inaonekana kwamba mara nyingi mtu ambaye hajaoa anakuwa hana huruma, na alokuwa hajaolewa anakuwa hana huruma, kwa sababu wenye huruma ni wale ambao wameoana. Mwanamume alioa anakuwa na huruma kwa mke. Mungu ndo anasema kwamba huruma imewekwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo wale ambao mabarobaro hawajaoa waoe ili wawe na huruma. Kuoa kunaleta huruma, na vile vile kuolewa kunamfanya mwanamke awe na huruma. Na ndio maana mume akifika tu, hata ukiwapo unasema mume wangu hajala, huruma ile. Lakini ukiwa hujaolewa huna habari na kaka zako, usemi kaka zangu hawajala, wasema watajijua, wataenda magengeni. Lakini vile vile mwanamume na yeye akiwa ameoa anasema mke wangu sijamnunulia, sijui itakuwaje sikukuu hii. Lakini akiwa na ndugu wa kike hawezi kusema maneno hayo. Kwa hiyo tukio zuri hili, nisirefushe maneno katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuliyosema, anasema kwamba hakuna jengo zuri ambalo limejengwa katika Uislamu kama ndoa. Jengo hili ambalo tumelijenga leo ndio jengo ambalo linapendeza zaidi kwa Mungu. Jengo la ndoa ambalo linawakutanisha watu wawili wa jinsia mbili tofauti ni jengo ambalo linapendeza mbele ya Mungu. Lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia vijana ambao wanasema kwamba hawana kitu, maisha magumu, wanajipanga. Bwana Mtume anasema hivi, yoyote ambaye ataacha kuoa, man taraka tazwija, ambaye ataacha kuoa makhafata alfakri, kwa kuogopa kwamba hana kitu, atakuwa maskini, atafilisika akioa, hajajipanga, mtu huyo Bwana Mtume atakuwa anasema Huyu atakuwa amemdhania Mungu vibaya, anahisi kwamba Mungu hawezi kumtosheleza, akioa ataondoa ile riziki yake. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, wale ambao bado hawajatimiza suala hili waweze kutimiza inshallah, hususan katika siku hii takatifu ambayo leo amezaliwa mmoja wa wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Imamu Musa Ridha. Tukio hili limefanyika katika siku nzuri, siku takatifu na siku ya kufurahisha. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, ndoa hii aidumishe, ndoa hii awaeke pamoja hawa vijana wetu kama alivyomweka pamoja mama yetu Mama Hawa pamoja na baba yetu Baba Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mapenzi katika ndoa yao kama mapenzi ya Khadija na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini awape huruma kama huruma iliyokuwepo kati ya Fatima na Ali alayhi salam, lakini vile vile awabariki watoto wema na wazuri wacha Mungu kama Hassan na Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.